Bila kumpiga Harmonize, kesho Dulla Makabila naye atasema anataka kupigana na mimi. Amefunguka Hassan Mwakinyo ambaye ni bondia kutokea hapa Bongo. Hassan Mwakinyo amedai kuwa bila kuchukua reaction ya kupigana na Harmonize, dharau zitazidi. Hili kuja baada ya Harmonize kudai kwamba yeye anataka kupigana na Hassan Mwakinyo, huku akidai aidha akitoa albamu yake ambayo itatoka mwezi huu Mei, au aanze kupigana kwanza na Mwakinyo, huku Mwakinyo akiwa anaonyesha kabisa dhahiri kwamba akimwacha Harmonize basi dharau zitaendelea. Dulla Makabila naye atataka kupigana na yeye kwa kuwa watakuwa wamezidisha kumdharau yeye. Harmonize alitangaza kuacha kuanza kupigana kwenye kuingia rasmi kwenye ndondi baada ya kudai kwamba ushindani kwenye mziki sasa umepungua, umehamia kwenye media ambayo yeye hamiliki kabisa hiyo media, hivyo na kudai kwamba yeye anataka kuhamia kwenye ngumi ambako huko ameona kuna fursa ambayo inaweza kumuingizia chochote ili aweze kuendelea na karia yake, kwamba yeye katika maisha yake ukiachana mziki basi ana vitu vingine vya upande wa pili ambavyo ana uwezo wa kuvifanya. Ndipo akadai kwamba anataka kuingia kwenye masumbwi, hivyo na mtu ambaye anatakiwa pambane naye ni Hassan Mwakinyo, ambapo wawili hao waliweza kukutana gym na kutaka kupigana hapo hapo. Lakini kwa upande wake Hassan Mwakinyo yeye anadai kwamba asipochukua reaction ya kupigana na Harmonize dharau zitazidi, hivyo na kudai kwamba Harmonize ni mchumba tu, hivyo wakipanda ulingoni basi atampiga na kumchakaza kwa kuwa yeye hana utani na huyo Makonde. Hivyo ndivyo ambavyo Hassan Mwakinyo alivyoweza kuchukua maamuzi hayo ya kutaka kupigana na Harmonize kwa kuwa anaona kama ni dharau zimemzidia, kwa kudai kwamba lazima achukue action ili Dulla Makabila naye asije akamtafuta ili awe amewafunza na wengine.